Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Leo nataka tuangushe viti vya enzi. Ninapozungumzia habari ya viti vya enzi, maana yake nazungumzia wafalme wa giza, nazungumzia wakuu wa wachawi, nazungumzia wakuu wa waganga. Unajua hata kwenye waganga huwa kuna bosi wao. Kuna waganga, lakini huwa katikati ya wale waganga wengi huwa kuna bosi wao ambaye yule bosi ana maarifa mengi kuliko wale waganga, na wale waganga huwa wanamtegemea. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya viti vya enzi, nazungumzia yule chief wa kikundi, yule chief wa kikosi, chief wa kundi la kigaidi, kwamba ni mapepo hawa wametumwa, lakini wana bosi wao ambaye yule bosi anawacontrol, anawapa maelekezo namna ya kufanya. Kwa mfano, unanisikiza sasa hivi uko hapa, lakini wewe umerogwa. Kuna mtu ametuma mapepo ya kuvae. Kuna mtu amekuroga, hapendi kuona mafanikio yako. Kuna mtu amekuroga, hataki uolewe. Kuna mtu amekuroga, hataki uzae. Kuna mtu amekuroga, anataka ufe kabla mwaka haujaisha. Mtu anayekuroga ili akuroge, jambo la kwanza anatuma mapepo. Anaweza kutuma mapepo ama pepo saba, lakini katika wale mapepo lazima, katika wale mapepo kuna bosi wa mapepo, kuna mkuu wa mapepo. Katika wale pepo, mtu anayekuroga anaweza kukutumia mapepo 7, ama akatuma mapepo 10, ama mapepo 20, ama akatuma majini 100, ama 30, ama 40, ama 15, au pepo wawili au watatu. Anapowatuma, jambo la kwanza atakalolifanya, pepo hawatumwi ndani ya mtu mpaka katika wale pepo kuwepo pepo mmoja ambaye ana nguvu kuliko wale pepo wengine. Ndio hilo mkuta mtu anakwenda kanisani kuombewa. Unapokwenda kanisani kuombewa, anakwambia nimeenda kanisani nimeombewa, nilikuwa na matatizo, nimeenda nimeombewa, lakini kwenye kuombewa nimeombewa, nikaombewa, nikaombewa, nimeenda kanisa lile nimeombewa, baadaye nikaenda kanisa lile nimeombewa, nikamfuata mchungaji fulani nimeombewa, nimeenda kwa fulani nimeombewa. Wakati naombewa, ni kweli kuna baadhi ya matatizo yameniacha, najisikia siku hizi nalala, napata usingizi, ila kuna pepo mmoja, kuna kitu kiko hapa kwenye shingo. Kile kitu kuna wakati huwa kinatembea tembea. Unaweza ukashangaa kimetembea mpaka mgongoni. Kuna wakati mwingine kinakuja mpaka kwenye kifua. Kwa kuna kitu huwa kinatembea kwenye mwili wangu, kila napoombewa huwa hakitokagi. Huyo ndiye mfalme wa kipepo ninayemzungumza leo. Hao ndio wakuu wa giza ninaowazungumza leo. Yule pepo wengine wale wameondoka baada ya kuombewa, wamekimbia spidi 120, wakarudi walikotoka, ama wameenda kujificha. Yule bosi wao ambaye alitumwa pamoja nao yuko ndani yako, hataki kuondoka kwa sababu mwenyewe ana maarifa zaidi. Pepo wale wanapotumwa, wanapokuja ndani yako, wanakuja spidi chap, wanaingia. Wanapoingia, kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha utaanza kuyaona yameanza kupungua kwenye maisha yako, ama furaha inapungua, ama unaanza kuwa mgonjwa na wakati mwanzoni ulikuwa na afya nzuri, ama umefungua duka sehemu linaanza kufa, biashara inaanza kufa, uchumi unaanza kufa. Kuna baadhi ya mambo nayaona yanaanza kutokea kwa sababu kuna pepo wametumwa. Kwa Kiswahili cha kawaida tunasema umerogwa. Wanapokuroga, yule pepo mkubwa mkubwa wa wale pepo wengine anapoingia ndani, yeye anajua akae wapi, anajua mimi ndiye bosi wa hawa pepo wengine, ili nimpige huyu mama. Ni kweli tumetumwa na ndugu yake mchawi mmoja wapo anayekaa kona ya Bwiru, tumetumwa na ndugu yake mmoja anakaa Tabora, tumetumwa na rafiki yake mmoja anakaa Nzega, tumetumwa na mtu fulani na ampendi, ametutuma, ila mimi ndo bosi na control hawa wengine. Yule bosi wao, bosi wa wale mapepo, anajua udhaifu wako ulipo, anajua huyu dada anachungulia, anaingia ndani ya nyumba, anaangalia humo, anaangalia, anamwambia wengine, weka kwenye mkono, weka kwenye kiuno, weka kwenye mguu, mimi nakaa kwenye moyo. Kwa hiyo yule bosi wa yale mapepo ambaye ndiye mkubwa wao, anapokuingia yeye huwa anaangalia senta ambapo kuna udhaifu wako. Unajua kila binadamu aliyeumbwa na Mungu duniani ana udhaifu. Kila binadamu, kila binadamu, kila binadamu. Kuna mtu mwingine udhaifu wake ni swala la ni mahusiano.
Kuna mtu mwingine udhaifu wake ni fedha. Kuna mtu mwingine udhaifu wake ni mdomo. Kuna mtu mwingine udhaifu wake ni kuongea. Kuna mtu mwingine udhaifu wake ni namna yake ya kutenda. Yaani ni mzembe mzembe hivi. Kila mwanadamu unayemuona aliyekaa hapa, kila mtu ana udhaifu. Una ule udhaifu ambao udhaifu ule wakati mwingine hujautaka mwenyewe, lakini automatic wakati umezaliwa umejikuta huko hivyo. Kumbe mama mzazi aliyekuzaa ama baba mzazi aliyekuzaa alikuwa na ule udhaifu. Kwa hiyo umezaliwa na yule mwenye udhaifu, umejikuta umechukua ama umerithi zile tabia alizokuwa nazo yeye. Kwa hiyo pepo wanajua udhaifu wa huyu dada au huyu mama ni moyo. Ni mtu ambaye anapaniki haraka, ni mtu ambaye anachukia haraka, ni mtu ambaye akisikia maneno maneno anawaka ghafla, anajikuta kwenye kuwaka ameharibu vitu. Kwa hiyo yule chifu wa wale mapepo anachokifanya, wanapokuja ndani ya mwili wako wanaangalia yule bosi wao anaingia kwenye ile senta kabisa aswa ambayo we mwenyewe anajua ndipo udhaifu wako ulipo. Naomba unisikilize vizuri. Akishaingia pale, wale pepo wengine wanamwekea kiti chake cha enzi pale, anakaa pale. Inawezekana udhaifu wako ni mdomo, litakaa kwenye mdomo. Inawezekana udhaifu wako ni hasira, atakaa kwenye hasira. Inawezekana udhaifu wako ni fedha, anakaa kwenye mikono, anakaa kwenye akili, ana control maeneo fulani fulani ndani yako. Kwa hiyo unajikuta huyu mwanadamu sasa ambaye Mungu amemuumba, ghafla unakuwa mateka. Ndio wale Yesu akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kuwafungua waliofungwa. Ina maana huyu mtu sasa anafungwa, anakuwa mateka. Akisha kuwa mateka, anaanza kutafuta msaada. Anaanza kwenda kwenye makanisa, natafuta kuombewa, naomba mniombee, naomba mniombee, mnielekeze kanisa gani ambako angalau watu wanaombewa niende kuombewa. Anatafuta msaada mahali aombewe. Anapopata mtu wa kumuombea, yule muombezi anaposema kwa jina la Yesu, wale pepo wengine wanakimbia dakika mbili. Kwa nini? Kwa sababu ni waoga. Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Wanakimbia siku hiyo hiyo, wanahama. Anabaki yule bosi wao. Inawezekana bosi wao, lakini na yule msaidizi wake ndio wanabaki. Unamkuta mtu ghafla amenyanyuka, unajisikiaje? Najisikia vizuri. Lakini yule mfalme wa yale mapepo amebaki ndani, amejificha kwenye kichuguu, mahala ambapo huwezi kuona. Baadaye unamuona yule mtu sasa amekwenda nyumbani. Mnisikize kwa makini sana. Amekwenda nyumbani. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani, nimeenda kuombewa. Kwa kweli afadhali namshukuru Mungu, baada ya kuombewa nasikia angalau nilikuwa naumwa kichwa, kichwa kiniumi tena, najisikia nimekuwa sawa. Lakini yule bosi wa yale mapepo amekaa ndani ya mwili wa huyo mtu, amejificha eneo ambalo wengine sio rahisi kumgundua kama yumo. Yeye kazi yake anajua huyu mama ili akombolewe vizuri, ili asaidike, jambo la kwanza Mungu lazima aumbe imani ya kuamini kanisa alilokuwa anasali. Akiliamini lile kanisa amefanikiwa zaidi. Kwa hiyo lile pepo sasa, yule chifu wa yale mapepo, yule mfalme wa yale mapepo, anachokifanya anaangalia center, anaangalia udhaifu, anaangalia mji mkuu wa mwili wako ni wapi, anajua ni Abuja, nipige pale. Kwa hiyo anafunga, anajua ndani ya huu moyo huyu mtu akiamini, akimwamini Mungu atakombolewa. Akisikiliza mafundisho atafunguliwa. Akienda kanisani mara kwa mara atafunguliwa. Kuna mahali ataanza kuwa sawa. Lile pepo linamwangalia huyu mtu, linagundua bibi yake, mama yake aliyemzaa alikuwa na kiburi sana. Kwa hiyo tutumie kiburi kile kumcontrol. Akienda kanisani watu wamseme vibaya vibaya, ajisikie kuacha imani. Kwa hiyo yule pepo, yule bosi, yule mfalme wa yale mapepo anafahamu center, udhaifu wako mahala ulipo, anajua wapi nipige hili huyu mtu imani yake ife, anajua. Ndiyo ile sasa tunawashangaa Wakristo. Kwa mfano, Mkristo anapokwenda kanisani, unamkuta, unaweza kumkuta ameenda kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa nne, mwaka wa tano, maisha yake hayajabadilika. Kwa sababu nitakazozisema, nisikilize. Yule mkuu wa mapepo anapokuwa mle ndani, anaanza kukutengenezea udhaifu fulani fulani. Atakapoanza kukuona umepungua pungua, anaanza kuwaita wale mapepo wengine, anawaambia njooni, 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 pako shwari huku. Kwamba amefanya jitihada, amekuondoa katikati ya ule moto uliokuwa unawaunguza wale watu, anaanza kuwaita njoo huku pamekuwa shwari. Ndio hilo unamkuta mtu sasa ghafla amebadilika, mapepo yameondoka, Lakini baadaye yamerudi yote, yamekaa mle ndani. Ukiingia kwenye mafundisho ya Yesu wakati anafundisha akasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu huwa anakwenda anatafuta sehemu ya kupumzika, lakini ndani ya akili yake huwa ana wazo la kurudi mahala alikofukuzwa. Kwa hiyo wanaenda, lakini wakiwa wanajua wanatakiwa kurudi ndani ya huo mwili. Sasa kwa nini yule bosi wao, yule mfalme wao, yule chifu amekaa ndani ya mwili? Yeye ana control mwili wako, ana control hisia, ana control akili, anajua kitakachotokea kesho, anajua kitakachozaliwa kesho kutwa. Kuna baadhi ya mambo anayafahamu, anajua kalenda ya kimungu kwa sababu yeye ndiyo chifu wa yale mapepo. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mlango wa 52 amesema hivi, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Wakuu katika viti vyao vya enzi. Kumbe wakuu wana viti vya enzi na wanyonge amewakweza. Maana yake ni kwamba baada ya kuwaangusha hawa wakuu kwenye viti vyao vya enzi, hawa waliokuwa wametekwa wamekuwa wanyonge, wameanza kuinuliwa tena upya, wameanza kuwa na nguvu upya. Unamkuta sasa huyu mnyonge aliyekuwa amekuwa mnyonge zaidi ameanza kufanikiwa na kuona mema kwa sababu yule mkuu, yule bosi kaangushwa kwenye kiti chake cha enzi. Kuna Wakristo waliorogwa, kuna mapepo, wakuu wa mapepo wapo kwenye maisha yako, wamejenga ngome na wamekataa kuondoka. Kwa nini hawajaondoka wale wakuu wa giza? Kwa nini hawajaondoka? Kwa sababu hawajawahi kukutana na bosi kuliko wao. Ni mapepo mafalme hawa, wamekaa kwenye maisha yako. Wengine pepo wengine wameondoka, pepo wa kuugua ameondoka, pepo wa kufa ganzi miguu ameondoka, limebaki lenyewe. Linapokaa linaanza kuwaita wengine. Lenyewe ni falme, haliondoki hivi hivi mpaka likutane na mtu mwenye ngazi ya falme. Maana yake mtu mwenye uwezo wa kifalme kama lenyewe, lakini ana nguvu kubwa kama kuliko lenyewe, ndiye anayeweza kuliondoa ndani yako. Leo litaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Linafahamu udhaifu wako ulipo, linajua udhaifu wako ni mdomo. Unataka kuolewa, ndio. Mumeo umempata, ndio. Na mambo yameanza kwenda sawa, linajua. Lakini lenyewe sasa, kwa sababu lina maarifa kuliko hawa pepo wengine, linafahamu wapi lipige. Linajua, aha, ni kweli yule mchungaji alitufukuza wakaondoka wengine, nikabaki mimi, ila mi najua udhaifu wa huyu dada ni mdomo. Ni mdomo. Mama yake alikuwa na mdomo, ule mdomo ulikuwa ni mdomo ambao hauna star. Kwa hiyo ili tumgombanishe na mpenzi wake tutumie mdomo. Kuna lile joka, lile pepo, lile falme lina control maisha yako kwa sababu linajua senta yako ya udhaifu. Halijaondoka mpaka leo, linashindana na wewe kwa sababu linafahamu senta yako ya udhaifu. Kwa hiyo unajikuta wewe kama wewe unakuwa chini ya mamlaka ya yule adui bado. Leo ataondoka kwa jina la Yesu Kristo.